Jamani, poleni sana.
Bwana pole naye mwanangu.
Ah, yes, kawaida kwetu hayo mbona.
Kawaida eh?
Ah, Ni kwangu ni bada hiyo, kule ni ghetto tu wala sihangaiki. Kule ghetto langu kabisa.
Au tunaga huku ili tuchukue mnara huku.
Wewe unitishe miroka. Au unitishe mimi gerezani?
Haina shida wewe tulia.
Ah, wewe. Yaani mimi unitishiage mbinguni ambako sijawahi kufika.
Hamna usiwe na wewe tulia. Wewe sema tulia. Sasa tukae kupata tapiti ya mnara huku mbele. Giza sasa hivi moto tunani cheni.
Tukalia wapi?
Sasa hiyo siri huku unajua hivi.
Yaani hapa direction hivi.
Sio hivi hapa.
Waandishi zungukeni huku.
Yes, hapa. Geukie huku.
Pole sana.
Hongera sio pole. Maana mkono sasa. Msokwa.
Na besti yangu.
Logo hiyo.
Kumbuke kwamba shtaka ambalo walikuwa wamechukuliwa maelezo na walilosomewa wakati wanachukuliwa maelezo ilikuwa ni shtaka la uhaini ambalo kwa mujibu wa sheria za Tanzania halina dhamana. Mkumbuke tulianza mchakato, tulitoa taarifa kwamba kuna maombi ya kuitaka jeshi la polisi kuiomba mahakama itoe amri ili jeshi
Msaada mwakili, ongeza sauti kidogo.
Mkumbuke tuliwaambia kwamba tulitoa taarifa kwamba kuna maombi tuliyowasilisha Mahakama Kuu ili kuitaka mahakama itoe amri ya kuliamuru jeshi la polisi, mkurugenzi wa mashtaka nchini, mkuu wa upelelezi wa mkoa pamoja na mkuu wa kituo cha kati cha polisi Mbeya kuwafikisha wateja wetu mahakamani. Lakini leo asubuhi tukawa tumepewa taarifa kutoka kwenye idara ya polisi, maafisa wa jeshi la polisi kutoka ofisi ya mkuu wa upelelezi wa mkoa kwamba tutafute wadhamini, tuwajulishe ndugu wa wateja wetu ili walete wadhamini. Ni dhahiri kwamba kosa la uhaini halipo tena na wamedhaminiwa wakituhumiwa na kosa la uchochezi. Kwa hiyo na masharti yaliyokuwa yametolewa ni kwamba kila mtuhumiwa awe na wadhamini wawili, na hao wadhamini wao wanatoka kwenye kata ambayo katika kata ambazo kila mtuhumiwa anatoka, wadhamini wawili wawili, lakini wawe na mali isiyohamishika inayokadiriwa kuwa na thamani ya si chini ya milioni 10, lakini pia vitambulisho vya NIDA vya taifa au NIDA au barua za au vitambulisho vya mpiga kura pamoja na barua za utambulisho kutoka kwenye ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni afisa mtendaji. Na masharti mengine yaliyojitokeza.